Bismillahi rahmani rahim. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu hii ya Sira na Matukio katika YouTube, kabla ya yote, kwanza nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel yetu hii ambayo itakuwa inakuletea mambo mazuri na muhimu unayoyahitaji katika maisha yako ya kidunia na akhera. Leo nitakuleteeni historia maarufu sana na ni historia ya kweli ambayo ina anwani inasema, ukipendwa na jini jiandae na haya. Kuna watu katika maisha tulionayo wanapenda kupendwa na viumbe wasioonekana, na maanisha majini na mashaitani wakati mwingine. Na baadhi ya watu hupenda kufanya kazi na majini na mashaitani wakiamini kwamba watapata mafanikio makubwa. Sasa leo nitazungumzia upande wa mapenzi. Unapopendwa na jini kuna mambo lazima ujiandae nayo. Kwa katika kusimulia kisa hicho nitakuletea historia kama ifuatavyo. Nafikiri ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2017. Ilikuwa ni siku ya Alhamis kuamkia Ijumaa, Nairobi, sehemu inayoitwa Makadara. Ndipo nilikutana na kijana aitwaye Yusufu Shaha. Yusuf Shaha ni kijana kutoka Kilwa Kisiwani aliyekulia Lindi, kisha akaishi Dar es Salaam kwa muda mrefu sana. Familia yao haikuwa watu wa dini sana, japo walikuwa na majina ya Kiislamu. Maisha yake yalikuwa ya shida sana, na ndio maana hakuchagua kazi ya kufanya. Aliwahi kuwa mpiga debe wa daladala zinazotoka Rangi Tatu, Tandika, na wakati mwingine daladala za Kariakoo, Gongo la Mboto. Alikuwa mwaminifu sana kwenye kazi, ndio maana matajiri wengi kwenye magari walimpenda sana kwa tabia zake. Wazazi wake waliishi maisha ya kimaskini sana, lakini walitumaini ipo siku Mola atawafungulia milango ya riziki. Sehemu walioishi ilikuwa ni Uswazi, yani Uswahilini sana, lakini sio sana kivile. Ni mji ambao ulikuwa unakuwa kwa kasi, tena wenye mandhari nzuri sana na tambarale. Chamanzi Saku. Ukiwa unatoka Mbagala unakuja mpaka sehemu inayoitwa Mzambarauni, kisha unaingia njia ya kwenda Saku. Nyumba ilikuwa ya kawaida isiyo na umeme na ilikuwa haijafanyiwa finishing. Katika familia yao walijiwekea desturi kwamba hawalali mpaka wachome udi, na mara nyingi walikuwa wakichoma udi ambazo nyingi zinatoka India. Walidumu na desturi hiyo kwa muda mrefu sana. Siku moja sasa, wakati Yusuf Shaha amejipumzisha nyumbani siku ya Jumapili, jirani kwao kulikuwa na ngoma ya watoto wanatolewa wali ndani, kama tunavyojua mambo ya Uswahilini. Aliamua ajumuike na wenzake, kwa hiyo alikesha, alirudi ngomani usiku amechoka sana, ana usingizi kibao. Kama ilivyo desturi, alichoma udi inakaribia na alfajiri. Kitu ambacho tunaweza kusema labda alikosea au vinginevyo au alipatia. Alitamka maneno wakati anachoma ule udi, akasema hivi: najua kila kitu hutengenezwa kwa makusudi, lakini mimi niliwahi kusikia zamani kwamba udi huwavuta majini. Leo mimi nataka kuwavuta majini wenye pesa ambao mmehudhuria hapa. Naombeni mpokee zawadi hii, kisha na nyie mnipe mlichojaliwa na Mola wenu. Baada ya kutamka maneno hayo, alilala karibia na asubuhi kama saa 12 hivi, ndipo ilipomjia ndoto ya ajabu. Kwa kweli haikuwa ndoto hasa, kwa kuwa alikuwa amelala usingizi wa mang'amung'amu, kwa hiyo alikuwa anaelewa kila kitu katika ndoto ile. Alikuja mzee mmoja mwenye mvi, akampa mkono, kisha akampa pesa za sarafu, kisha akamwambia, nashukuru kwa zawadi yako, na wewe pokea yetu. Alivyopokea tu akastuka usingizini. Alijaribu kulala lakini wapi, hakupata usingizi. Aliamka, akaoga, akapanda gari inayoelekea Rangi Tatu. Alifika ili kuendelea na majukumu ya siku hiyo. Hawezi kuisahau maishani mwake. Walipakia abiria siku hiyo kutoka Rangi Tatu kwenda Kawe. Yeye alikuwa anachukua pesa kwa abiria. Wakati zoezi hilo linaendelea, daladala imejaa kweli kweli, maana watu wengine wamekaa, wengine wamesimama, kiasi kwamba hata ukitaka kupita ni shida. Mara ghafla ikasikika sauti inatoka nyuma kule ikiita, "Konda, kuna shida huku."
Akauliza Yusuf Shah, shida gani tena? Wakamwambia, we njoo usikilize. Akaenda, alimkuta mzee mtu mzima ana mkoba wa ngozi mweusi akiwa amejinamia, lakini anaongea kwa shida sana, huku akiwa ameshika tumbo. Akasema kwa sauti ya chini, kijana, nateremke, nisaidie niteremke, naumwa na tumbo. Yusuf Shah akamjibu, sisi tuna haraka, na kwa vile haujalipa nauli, shuka tu, halafu ukimaliza haja zako utapanda gari nyingine. Wakati huo gari ilikuwa imefika mtoni Mtongani. Akamwambia yule mzee, nina mtu humu, nishikie mkoba wangu, narudi baada ya dakika 10. Abiria wakamwambia, Konda, jali ubinadamu na sio pesa tu, sisi tuko tayari kumsubiri, dakika 10 sio nyingi. Dereva akapaki gari pembeni, wakawa wanapiga debe huku akimsubiri mzee. Abiria wakauliza, yule ambaye ni ndugu yake ajitokeze akabidhiwe mkoba wake, mkoba wa mzee wake, ambao mpaka muda huo alikuwa nao Konda ambaye ni Yusuf Shaha. Akaukabidhi kwa dereva ili aendelee kuchukua nauli. Ikabidi waondoke mpaka wakafika Kawe, wakateremsha abiria wakarudi. Lakini cha ajabu hawakuutilia maanani ule mkoba, waliusahau mpaka usiku. Wakati wanafunga hesabu ndio dereva akakumbuka kumwambia Konda, nenda na huo mkoba uhifadhi mwenyewe, ukauhifadhi mwenyewe, akitokea tutamrudishia. Alirudi nyumbani Yusuf Shaha na ule mkoba akauweka juu ya meza, maana alikuwa ameudharau sana, alijua hauna chochote zaidi ya nguo mbovu tu. Baada ya kula, aliamua kufungua mkoba wa ngozi ili kuona ndani kuna kitu gani. Itaendelea. Ndugu mpendwa, naomba usisahau kusubscribe channel yetu hii, alafu usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila story itakavyokuwa inaendelea uweze kuipata moja kwa moja. Insha Allah, karibu sana kwenye channel yetu hii.